Sintomsahau mshairi anavyoizungumza ardhi ya Karbala, anasema: faya Karbala quli biayi wasilatin tawassalti hatta ikhtaraqi sibta madjaa balaghti a'la dhurwati almajdi ba'da an tadammanat khayra alkhalqi mar'an wa masma'a bihi tudraku almarda biturbatihi shifa bihi tudriku almarda biturbatihi shifa wa yaghdu mujaban tahta qubbatihi ad-du'a. E wallah, e wallah. Wa yarfa'uki albari bima tahtawinahu li'a'la maqamun fil jinani wa arfa'a. La ilaha illa Allah. Faya Karbala, ewe Karbala, ebu niambie Karbala, wewe ardhi ya Karbala, umekuwaje kuwaje, umefanyaje fanyaje, hata ikhtaraqi sibta madjaa, mpaka akachagua mjukuu wa Mtume auawe katika ardhi ya Karbala. Kwa nini asiuawe Madina? Kwa nini asiuawe Makka? Kwa nini asiuawe Jerusalem, Palestine, katika Masjidul Aqsa? Kwa nini asiuawe Babil? Karbala umefanyaje fanyaje mpaka akakuchagua mjukuu wa Mtume, ndiyo mahala alipozikwa alipokufa. Karbala balaghti a'la dhurwati almajdi ba'da an tadammanat khaira alkhalqi mar'an wa masma'a. Karbala umekuwa ni mji mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ardhi ya Karbala yuko kiumbe aliyekuwa bora mbele za macho na mbele za watu wote. Ni kiumbe, si kiumbe wa kawaida. Leo hii ndugu zangu, siku ya Ashura, wanaokwenda Karbala sio Waislamu peke yake, Masuni wanakwenda, Mashia wanakwenda, bali ndugu zangu nawaambieni, hata ndugu zetu wa Kristo na misalaba yao wanakwenda. Lakini si hivyo tu, nawaambieni hata mahindosi, mahindu wanaoabudu ng'ombe wanaweka nadhiri zao kwa jina la Abi Abdillahi al-Hussein, na Mungu anatatua matatizo yao. Kwa nini? Kwa uzito wa Huseini na uzito wa Karbala. Mshairi anasema bihi tudraku lmarda biturbatihi shifa wa yaghdu mujaban tahta qubbatihi dua. Mgonjwa anapochukua kiasi kidogo cha mchanga wa kaburi la Hussein akaumeza, ni dawa, ni shifa, na historia imelithibitisha hilo. Lakini vile vile chini ya kuba la al-Imam al-Hussein alipozikwa pale, ukibahatika kuwepo pale ukamuomba Mungu, basi dua yako inakubaliwa, na siku ya Kiyama wewe Karbala utanyanyuliwa, utakuwa ni katika ardhi iliyokuwa juu mno. Faya Karbala quli biayi wasilatin tawassalt hatta ikhtaraqi sibta madjaa. Ardhi ya Karbala, mwenyewe al-Imam al-Hussein alifika pale na watoto wake, ima siku ya pili au siku ya tatu ndio msafara ulifika pale. Msafara ulipofika pale, virozo na maajabu, farasi wa al-Imam al-Hussein akakataa kwenda. Kila akivutwa aende akakataa, akainama chini, akaweka miguu yake chini. Alipoweka miguu chini, Hussein kwenye kichwa chake akasoma jambo, akawauliza watu wa pale, akawauliza watu walioko sehemu ile na watu wanaotambua aliyokuwa nao, sehemu hii inaitwaje? Mahala hapa jina lake ni nini? Akaambiwa ardhi hii tuliyofikia inaitwa Nainawa. Allahu akbar. Hussein akauliza, je, ardhi hii na jina jingine siyokuwa Nainawa?
Wakasema ndiyo, ina jina jingine. Ardhi hii vile vile inaitwa Ghadhiriya. Akawa bado Husaini hajaridhika, akauliza tena, je, ina jina jingine? Qalu lahu tusamma Karbala, akaambiwa inaitwa Karbala, ardhi ya mabalaa na matatizo. Baadhi ya riwaya zinasema alipoambiwa kwamba inaitwa ardhi ya Karbala, fatanafasa suada, akapumua kwa pumzi ya nguvu, alafu akatamka akasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Akawaambia watu wake, hapa shukeni, shukeni hapa tulipofikia, hapa ndiyo mahala ambapo wanaume wetu, wanaume katika jeshi letu watauawa mahala hapa. Hahuna mahatu rihalina, hahuna tuqtalu rijaluna, hapa ndiyo watauawa wanaume wetu hapa. Hapa ndiyo mahala ambapo tudhbahu atfaluna, watoto wetu watachinjwa hapa. Hapa ndiyo mahala ambapo mahema yetu yatatiwa moto. Hapa ndiyo mahala ambapo tusba nisauna, wanawake wetu watakamatwa mateka ni hapa. Mabinti wa Mtume watafungwa nyororo hapa. Namkumbuka Amirul Mu'minin Ali wakati wanaelekea Siffin, Ali akafika Karbala, na kipindi hicho Al-Imam al-Husaini bado ni kijana, lakini ametoka na baba yake kwenda vitani. Al-Imam Ali alipofika pale akasimama, hakuendelea na safari, na alikuwa na gurupu la masahaba wamemzunguka. Ali na akasimama mahala pale, jeshi likamuuliza, ya Amira al-Mu'minin, mbona unasimama huendelei na safari? Akawaambia, naomba mumzuie Hussein asije akanisikia maneno yangu haya ninayoyasema. Akasema, hapa ardhi hii inaitwa Karbala, na ardhi hii, akaanza kusema Ali, akasema hapa watauawa Huseini na watu wake, hapa itakuwa hivi, hapa litatukia tukio hili. Ali akawa analia na masahaba waliokuwa na al-Imamu Ali nao wakawa wanalia. Hussein ameingia Karbala, anasema hahuna tusba nisauna. Katika hadithi tukufu inasema kwamba Mwenyezi Mungu idha zalzalatil ard, ardhi itakapotetemeka, rufia turbatu Karbala safiyatan, ardhi utanyanyuliwa mchanga wa Karbala ukiwa uko safi. Ardhi ya Karbala itanyanyuliwa ikiwa iko safi. Wa wadaaha fi a'la makanin fil janna, na Mungu ataiweka mahala maalumu ardhi ya Karbala peponi. Fi hadhirati lquds, mahala patakatifu ambapo yaskunuha nabiyuna wasiddiquna washuhada, mahala ambapo ndipo wanakaa mitume na mawalii wa Mungu na mashuhada. Wa hiya taftakhiru ala kulli biqa'i ljanna, na ardhi ya Karbala itakuwa ikijifakharisha kuliko ardhi zote za peponi, ikisemaje? Ana turbatu llati hawat jasad sayyida shuhada, mimi ndiyo ule mchanga ambao hawat, umekusanya mwili wa sayyidi shuhada. Maulati Zainab alayha salam alipofika katika ardhi ya Karbala, ardhi ya Nainawa, qabbalatha binadharatiha, Aliibusu ardhi ya Karbala kwa macho yake, huku anamuangalia ndugu yake Husain. Akashuka akachukua mchanga wa Karbala akaubusu. Akahisi Zainab dada yake al-Imam al-Husaini kwamba huu ni msiba, haya ni matatizo. Zainab alana haulaha ikhwatuha wa banu ikhwatiha. Lakini Zainab wakati anafika Karbala, ndugu zangu wapendwa, amezungukwa ni dada zake, watoto wa dada zake, kaka yake kipendwa Abilfadl al-Abbas, kipenzi Abilfadl al-Abbas. Fahiya fi haramin rafi', ana hishma zote, ana hadhi yote. Anaiona bendera ya Abulfadl al-Abbas khafaqatan fawqa rasiha, anaiona bendera ya Abbas inapepea, Abbasi anapambana. Lakin lahfi ala Zainab, huzuni yangu nikimfikiria Bibi Zainab, hishma aliyokuwa nayo, hadhi aliyokuwa nayo. Mwenyewe Abulfadhl al-Abbas alipokwenda kumtoa, anamwambiaje Zainab? Anamwambia Zainab, wewe ndio utakuwa, mimi ndio nitakulinda. Abulfadhl al-Abbas anapiga mikono yake miwili kwenye kifua chake, anti fi himayati, wewe utakuwa chini ya mamlaka yangu na ulinzi wangu. Na kweli Abulfadhl al-Abbas ndiye aliyekuwa akimshughulikia Zainab binti ya Amiri al-Mu'minin. Zainab, wama adraka man hiya Zainab. Lakini huzuni yangu lahfi ala Zainab yauma alhadi ashar min almuharram, siku ya 11 ya Muharram, haithu baqiyat bila hamin, amebakia Zainab hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumfanyia lolote. Tandhuru yaminan wa shimalan, anaangalia upande wa kuume, anaangalia upande wa kushoto, la Husaini wala Abbas. Husaini hayupo, Abbasi hayupo, mahema yanatiwa moto. Nyumba zilizotiwa moto ni nyumba za nani? Ni nyumba za Ahlul Bait, ni nyumba za Mtume, ni watoto wa Mtume, ndio nyumba zao zilizotiwa moto. Umar bin Saadi anatoa amri, anasema ahriqu buyuta dhalimin, zitieni moto nyumba za madhalim. Watu wakachukua vimwenje vya moto wakenda kutia moto mahema waliokuwepo Ahlul Bait. Atarikhu yuidu nafsaha. Historia inajirudia. Moto umetiwa nyumbani kwa Fatima, amekamata mtu kijinga cha moto. Anasemaje? Anasema, Fatima, tokeni humo ndani, wa ila nitaitia moto nyumba na waliomo ndani yake. Anaambiwa, lakini ndani ya nyumba kuna Fatima. Anasemaje? Wa in, hata kama yumo Fatima, mlango nautia moto. La ilaha illa Allah. Historia imejirudia Karbala, imetolewa amri nyumba zitiwe moto, nyumba zikatiwa moto, watoto wanakimbizana, huyu anakwenda kule, yule anakwenda kule. Bwana mmoja anamuona mwanamke anayeitwa Zainabu anazunguka kwenye hema, hema limekamata moto. Zainabu hakimbii, anakwenda kule, anarudi kule. Huyu bwana anamwambia, we mwanamke, kimbia, huu ni moto, utaungua. Zainabu anamwambia, siwezi kukimbia, ndani ya hili hema kuna kijana ni mgonjwa, hawezi kutoka ndani. Kijana huyo mgonjwa unajua ni nani? Ni Alimamu Zainul Abidin, ni Alimamu Sajjad alayhi salam, yuko ndani ya hema hawezi kutoka. Zainabu akapambana, Ikabidi wamtoe Zainul Abidina kwa ikabidi wamtoe Zainul Abidina kwa kumburuza. Maulati Zainab, msiba wake alipokuwa yuko peke yake haukuishilia hapo tu, wakawa msafara unataka kuondoka, kuna mtoto mmoja hayupo, kila anapotafutwa hapatikani, kila anapotafutwa haonekani. Kumbe mtoto yule baada ya kutiwa moto mahema na kukimbia, alikimbia akenda akamfuata mtu mmoja, akamwambia, baba, mimi natokea Kufa na nimewahi kusikia Kufa, sisi Kufa tuna babu yetu ambaye ni Amiri lmuminina Ali na kaburi lake liko huko. Je, unaweza ukanichukua ukanielekeza Kufa nikaenda kubakia kwenye kaburi lake? Kwa sababu baba alisema kwamba yoyote anayejificha kwenye kaburi la Amiri lmuminina Ali hapatwi ni madhara yoyote. Naomba unielekeze ya Hussein, naomba unielekeze njia ya kwenda Kufa. Akamwambia, mwanangu, huwezi kufika Kufa. Kufa ni mbali kutoka hapa mpaka kutoka Karbala mpaka Kufa huwezi kufika. Akamwambia, basi kama hakuna budi, mimi unayeniona ni mtoto wa Huseini, mimi jina langu ni Sakina binti Hussein, naomba basi unielekeze unipeleke mahali ambapo uko mwili wangu wa baba yangu Hussein. Akampeleka huyu bwana. Alipofika Sakina akauangukia mwili wa baba yake, akawa analia, anamwambia baba yake, ya abata manilladhi hazza waridak, baba ni nani aliyekukata mishipa yako? Baba ni nani abata manilladhi qataa rasak. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Faya Karbala quli bi ayi wasilatin tawassalt hatta ikhtaraqi sibta madja'a. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna Amiri lmuminin. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisai lalamin. Assalamu alayka ya aba al-a'immati al-hadina al-mahdiyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayka wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayka wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liuli al-albab ya ibna al-mayamin al-atyab at-talin al-kitab. Wajjahtu salami ilayk ya Aba Abdillah, wajjahtu salami ilayk, salawatullahi wa salamuhu alayk wa ala waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilayk. Ma khaba man tamassaka bik walaja ilayk. Laitana kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal 'aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Aman Yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' amman yujibu al-multarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii, kwa baraka za kikao hiki, kwa baraka za machozi haya yaliyotoka kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad, kwa ajili ya kumpenda al-Imamu al-Hussein. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila mmoja na changamoto zake za maisha. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee changamoto tulizokuwa nazo. Ilahi, tuliokuwepo hapa ya Rabbi, wengine ni waajiriwa, wengine ni waajiri, wengine ni watumishi, wengine wanaosimamia watumishi. Lakini ya Rabbi, sote tuna changamoto, sote tuna matatizo katika sekta zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah, kwa baraka za majlisi Abi Abdillahi al-Hussein, tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wote waliohudhuria kwenye kikao hiki, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wewe hukubali dua zetu kwa sababu ya madhambi na maasi tunayoyafanya kwenye midomo yetu na ndimi zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, umwangalie Abi Abdillahi al-Hussein. Tuna matatizo sisi na wake zetu, tuna matatizo wake na waume zao, tuna matatizo katika familia zetu na ndugu zetu, katika jamii zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za al-Imam al-Hussein tuondolee changamoto na matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa ni mbaya, mifuko yetu imekauka, shilingi imekuwa ngumu, vyuma vimekuwa vikali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kama riziki yetu iko mbali, Mwenyezi Mungu kuanzia leo ilete karibu. Ilahi, kama riziki yetu iko chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu kuanzia sasa itoe chini ya ardhi na utukabidhi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka za al-Imam al-Hujja ambaye tuko naye katika majlisi hii na katika vikao hivi, Mwenyezi Mungu tuliyoko hapa, kuna watu wana maradhi tofauti, kuna wengine wana maradhi kwenye viungo vyao, kuna wengine wana matatizo ya sukari, wengine wana matatizo ya presha, maradhi tofauti ya Rabbal Alamin ambayo hayana tiba na hayatibiki. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za al-Imam al-Hujja ambaye yuko katika majlisi yetu, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo, tupe shifaa katika shifaa yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile viongozi waliosimamia majlisi hii mpaka majlisi hii ikafanikiwa, wakaweza kuwakusanya watu na watoto kuwafundisha jambo ambalo Ahlul Bait wanalipenda. Mwenyezi Mungu, wote walioshiriki kwenye kuandaa jambo hili wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki zako, washike mkono ya Rabbi, wapeleke kwenye malengo nao ya kusudiwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile mama yetu ambayo ndio msimamizi wa hapa Masudika, umpe nguvu katika nguvu zako, umpe taufiki katika taufiki yako. Changamoto zilizomkumba hapo nyuma, Mwenyezi Mungu ya Rabbi umuondolee yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, sisi hapa Tanzania tumekuwa ni watu tukiishi vizuri, hatubaguani, wote tunaishi kama ndugu. Mwenyezi Mungu tunakuomba iendelee Tanzania yetu kubakia ni nchi ambayo haina ubaguzi na watu wake wote ni wamoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, Tanzania tumekuwa ni nchi ya amani, upendo na mshikamano, tunajifaharisha kwa utulivu tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka za Abi Abdillahi al-Hussein, amani tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu endelea kuibakisha ya Rabbal Alamin. Utulivu tuliokuwa nao ya Rabbi uendelee kubakia. Yoyote ambaye anayekusudia Tanzania shari na ubaya, Mwenyezi Mungu afeli na wala asikanyage katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, mwisho ya Rabbi, tunao vipenzi wetu ambao mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa nao katika majlisi hizi, walikuwa wakimlilia Hussein. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ndugu zetu, nyanya zetu, dada zetu, wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki, tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii, adkhil ala ahli alqubur surur, adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tia furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu, kuanzia siku hii ya leo, baba zetu, nyanya zetu na wote waliotangulia mbele za haki, tunakuomba ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna, Yafanye makaburi yao ni bustani katika mabustani ya peponi. Wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alayhim jami'an wa alayna wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.